Hakika ni nderemo kweli kweli, fujo na kelele zisizoumiza mitaa ya Msimbazi, lakini pia kwa wanasoka wote, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kutanguliza mguu mmoja katika hatua ya nusu fainali. Karibu Data Sports, mimi naitwa Nicholas John, no bla bla, naweza tu kukuambia hivyo, na tupo na mgeni wetu Ramadhani mwana wa Mbwaduke, mzee wa data. Mambo vipi?
Mimi niko vizuri bwana Sisco. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, afya njema kabisa.
Ndio zile dua za Watanzania kama zimekwenda kujibu leo katika dimba la kwa Mkapa.
Hakika dua, lakini pia na jitihada za wachezaji zilizozifanya wa Simba, lakini na benchi la ufundi kwa ujumla ndicho kilichowalipa mwisho wa siku kupata ushindi waliostahili wa bao 1-0.
Sawa.
Excellent.
Sawa.
Yeah.
Yes, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC chumba namba 1 floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kama nilivyokuambia na umepata kumsikia kidogo amezungumza Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tupo hapa kwa ajili ya kuchambua kidogo mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, na mchezo huo umetamatika baada ya wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mwembamba wa 1-0. Ni ushindi mwembamba?
Ya, lakini ushindi ni ushindi.
Ndio.
Kumbuka hii ni hatua ya mtoano, hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ushindi wote ukiupata katika mechi mojawapo hasa ya utangulizi ni muhimu sana kuliko ambavyo pengine ingekuwa sare yoyote ile au ya bila bila au ukafungwa mwenyeji.
Ndio. Ndio.
Hapo kidogo mechi inakuejeisha, lakini kidogo unakuwa na mtihani mzito katika mechi ya marudiano.
Sawa.
Lakini kupata ushindi uwe wa 1-0, 2-0, 2-1, 3-1, lakini unaitwa ushindi. Maana yake tayari umejiweka katika mazingira ambayo yamekupunguzia kidogo kazi katika mechi inayofuata ambayo ni kukamilika, kwa sababu mechi za hatua mtoano ya kwanza hii dakika 90 zote ni kama kipindi cha kwanza.
Ndio.
Sasa inasubiriwa kipindi cha pili ambacho ni dakika 90 nyingine. Jumla dakika 180. Kwa hiyo yoyote unaposhinda basi unakuwa na matumaini mema, kwa sababu inakupunguzia kazi katika mpango kazi wako wa kwamba wewe usonge mbele. Maanake umeshinda. Mechi inayofuata maanake sare yoyote ile tayari umeshasonga mbele.
Ndio.
Si ndio? Lakini muhimu zaidi ni kwamba umeshinda bila kuruhusu bao la mgeni katika ardhi yako ya nyumbani. Kumbuka bwana Sisco, katika na watazamaji wako, katika michuano ya CAF, shirikisho la soka barani Afrika, bao la ugenini lina nafasi yake pindi inapotokea matokeo yanalingana.
Ndio.
Tunasema tiebreaker rule, sheria ya pindi matokeo yanapolingana basi yanaipa nguvu zaidi bao linalofungwa ugenini pindi mnapolingana.
Ndio.
Sasa mgeni hajapata bao lolote, Simba ndo ameshinda 1-0. 1-0 ni zuri zaidi, ni ushindi mzuri zaidi kuliko ushindi pengine wa 2-1.
Ndio.
Umeshaelewa hapo?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mwingine anaweza kusema mwembamba, lakini hapana, ni ushindi mzuri, mzuri haswa. Hasa ikumbuke kwamba Simba imecheza dhidi ya bingwa mtetezi wa michuano hii hii Wydad Casablanca. Simba imecheza na timu ambayo ni nambari 2 kwa ubora wa soka barani Afrika kwa ngazi ya klabu kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Sawa. Ndio.
Namba 1 ni Ahly yenye pointi 68, namba 2 ni Wydad yenye pointi 64. Simba ni namba 9 ikiwa na pointi 36. Kwa hiyo ushindi wowote ule ambao unapatikana kwa timu kama ya Simba, huo ni wa kushangilia sana, sio kidogo.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke. Tunaendelea hapo hapo. Simba leo wamepata ushindi huu ambao tumezungumza bao 1-0, lakini kosa kosa zilikuwa nyingi kweli kweli Chama, lakini pia Kibudini miongoni mwa watu ambao wamekosa kosa katika mchezo huu wa leo. Kwa upande wako pia, au ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Dakika 90 hizi zilikuwa ni za aina gani?
Ni dakika 90 zilizokuwa na ushindani mkali.
Ndio.
Ni dakika 90 zilizojaa ufundi mwingi. Ni dakika 90 ambazo mwisho wa siku Simba iliyoshinda kwa bao 1-0 ilistahili kupata ushindi huo kwa sababu ni wao ndio ambao wamefanya majaribio mengi.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka bwana Sisco, mechi nzima tukisema overall performance, ile umiliki wa mpira Simba walimiliki kwa asilimia 52, lakini kumiliki peke yake katika michuano hii kwenye ngazi kama hii haitoshi kama hufiki langoni mwa mpinzani na ukafanya majaribio ya kufunga, kwa sababu unaweza ukaachiwa mpira ukaumiliki alafu usifike usipate lolote.
Ndio.
Sasa Simba wamemiliki kwa ujumla wastani wa asilimia 52, lakini pia Simba ndo waliofika zaidi, wamepiga mashuti 15, lakini matatu yalilenga lango. Wao Wydad wamepiga mashuti 8, matatu yamelenga lango. Kwa hiyo waliolenga lango ni matatu kwa matatu. Simba katika waliolenga lango ndio hilo ambalo limefungwa na Jabaleke.
Ndio.
Bao muhimu, bao la pekee lililowapa ushindi. Lakini hata pasi ukiangalia Simba wamepiga pasi 389, wakati Wydad Wamepiga pasi 341. Kwa hiyo unaona kama itaka kufanana hivi, ndio ule utofauti unaona asilimia 52 kwa asilimia 48. Lakini pia Simba pasi hizo 389, pasi 229 wamezipiga katika eneo la Wydad. Kwa maana hiyo sio pasi zile za kipa Salimu anampigia beki wake Kapombe, Kapombe kwa Chama, Chama anarudisha kwa Onyango, hapana. Pasi 229 zimepigwa katika nusu ya Wydad. Yaani Simba wamezipiga wakiwa katika nusu ile. Wakati Wydad wao wamepiga pasi 202 hivi kwenye eneo la Simba. Kwa hiyo unaona kama walikuwa wanatafutana kote kwa kote. Lakini Simba ndo walionekana kama wanafika mara nyingi zaidi kwa hizo takwimu nilizokupa. Mwisho wa siku ushindi waliopata umestahili, lakini wakati mwingine unaweza kusema walistahili kupata mabao mengi zaidi kama wangetulia au kuwa na bahati zaidi, kwa sababu ipo nafasi Chama kama dakika 62 hivi aliwapunguza, aliwapunguza, kafika karibu na 6 yards. Katika uamuzi wa mwisho sasa kuwapa wenzake kwa vipasi ili wafunge, akafanya uamuzi ambao kumbe haukuwa sahihi mwisho wa siku, kwa sababu alitaka mgeuze tena beki mwingine. Beki akawa smart, amepigwa chenga lakini mguu wake akaunyosha kwa nyuma akachukua mpira. Waliotazama mpira wanakumbuka hilo tukio. Lile lingeweza kuzaa bao. Lakini sio hilo tu. Pape Ousmane Sakho kaingia tu dakika 80. Dakika moja baadaye akapata nafasi nzuri sana. Na kwa sababu alikuwa na miguu mipya uwanjani, fresh legs, akaingia ndani, akafika sehemu nzuri kabisa, sehemu ya kupiga, akataka apige chenga. Alivyokuja beki kaanguka chini hiyo akiamini kwamba atapata penalty, lakini alisahau kwamba leo kulikuwa na vile visaidizi vya mwamuzi, video assistant referees zilikuwepo, video zile za kumsaidia mwamuzi, kusaidia maamuzi VAR, wengine ita VAR, si ndio? Hakukuwa na penalty kwa sababu hakufanyiwa foul, mpira ulichukuliwa, ambapo pengine angepiga kama ambavyo huwa anapiga, kama alivyopiga katika mechi ya ligi dhidi ya Mbeya City waliposhinda mabao 3-2.
Ndio.
Yaani ujasiri ule ule angeufanya, pengine wangepata bao. Lakini sio hilo tu. Kibudi naye kuna nafasi alipata, sio yeye tu. Baleke naye kuna ambaye angefanya maamuzi sahihi angefunga, lakini sio hiyo tu. Ntibazonkiza naye alipata nafasi. Kwa hiyo Simba walitengeneza nafasi, ukiangalia mechi walitengeneza nafasi nyingi ambazo ndo zimezaa zile tunasema nyingine ndo shots off target, ambayo mashuti yamekuwa 15 alafu matatu yamelenga lango, manake 12 ya kulenga lango. Baadhi yake ni maamuzi tu katika kupiga mpira, pengine ingewapa ushindi wa zaidi ya bao moja na hamna ambaye angeshangaa. Wangestahili kwa sababu ya namna walivyocheza. Cheza vizuri sana. Lakini Wydad walipiga hayo mashuti 8, matatu yamelenga lango na zote saves zilichezwa na kipa chipukizi kabisa anayekuja juu kwa kasi baada ya kumrithi Manula katika nafasi yake, kwa maana ya Ali Salim. Akacheza save tatu excellent. Mwisho wa siku Simba wakapata ushindi waliostahili kutokana na jitihada walizozionyesha uwanjani na kutekeleza mpango kazi wa mwalimu wao Robertinho. Mwalimu Robertinho akawa amemzidi kwa mara nyingine mwalimu imara sana, amemzidi Juan Carlos. Juan Carlos mwalimu wa Wydad Casablanca, yeye kumbuka ni mzoefu sana wa mechi za namna hii, mechi za hadhi hii, mechi kubwa kubwa, sababu ashawahi kufundisha Villarreal inayoshiriki ligi kuu ya La Liga, ligi kuu ya Spain.
Ndio.
Ashawahi kufundisha Real Betis nayo inacheza katika ligi kuu ya Hispania, La Liga.
Bwana, ni kocha huyu wa Wydad.
Yes.
Amefundisha vilabu hivyo ambavyo umevizungumza.
Hivyo vya La Liga, yes. Ashafundisha Al Ahly na akaichukulisha ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2014.
Ndio.
Ashaifundisha Raja Casablanca na akaipa ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2018. Ni kocha mzoefu sana sana, sio kidogo. Sasa anacheza dhidi ya Robertinho na Simba yake ya Tanzania. Leo hii mwalimu Robertinho amekuwa top, amekuwa wa juu, wa moto, amemfunika kimbinu na kiuchezaji mwalimu Juan Carlos. Kwa hiyo Simba walistahili walichokipata kama nilivyoeleza.
Kabla tujaendelea, kuna cha kujifunza hapa kwa kocha huyu wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna cha kujifunza pia kwa Simba yenyewe, maana ni hatari kweli kweli. Wamecheza na timu ambayo ina kocha mwenye historia kubwa, mwenye profaili kubwa Ramadhani.
Kocha mkubwa, timu kubwa, kwa sababu timu hii Wydad, narudia tena, ndio mabingwa watetezi wa michuano hii.
Ndio.
Si ndio? Yes, na kocha ndio huyo mwenye profile ambaye amesha kufundisha La Liga, ligi kuu ya Spain, timu kubwa za Villarreal, timu kubwa ya Real Betis, lakini kwa Afrika ashafundisha Ahly ambao ndo namba moja kwa ubora barani Afrika kwa sasa, ambao pointi zake nishazisema, tusiwalie bado watazamaji wako.
Ndio. Ndio.
Ashafundisha Raja. Kwa hiyo ni kocha mkubwa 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 katika klabu kubwa ambayo ndio bingwa mtetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo labda hicho ninachosema cha kujifunza ni kwa wafuatiliaji wa soka hususan katika nchi yetu, mashabiki wana kawaida ya kuwachukulia poa wachezaji, walimu katika siku za mwanzo, badala ya kuwa na subira, waonyeshe uwezo wao ili wahukumu kwa usahihi.
Mwanzoni kama unakumbuka Robertinho anafika, hata sasa hivi maneno maneno, unajua huyu kocha huyu sijui kama atafika sijui mwezi wa ngapi.
Watu kuna maneno yao wanayakoti sana, maneno ambayo wanazungumzaga baada ya game.
Yeah, maneno mengi, lakini anaendelea kuthibitisha ubora. Bila shaka muda si mrefu wanaomuelewa watazidi kuongezeka, kwa sababu najua wako wengi wanaomuelewa mwalimu Robertinho, lakini hao wachache ambao wamekuwa kama vile hawana imani naye hivi, kidogo kidogo wataanza kuingia katika basi lake. Bila shaka ni mwalimu mzuri wa kimbinu, soka la kisasa.
Sawa.
Ukumbuke tumeshasema mara kadhaa, ameletea Simba cha haraka haraka ni soka la moja kwa moja, direct football, badala ya kuwa na soka tu ile possession style of play ambayo mnapiga pasi nyingi za sideways, pasi za pembeni, pasi za nyuma.
Ndio.
Yeye msisitizo direct football, pasi ziende mbele mbele mbele, pigeni nyingi mnavyoweza, kizi ziende mbele. Lakini na kingine kaongeza baadhi ya mechi anakabia juu, tunasema high pressing kwa ajili ya kuwafunika baadhi ya wapinzani baada ya kuwasoma namna gani wanacheza. Amekuwa mwalimu mzuri wa kimbinu, lakini amepata alichostahili kwa mechi ya leo dhidi ya Lidubwashe, klabu likubwa sana la Wydad. Yes.
Sawa, hapo hapo pia tunaendelea. Kabla ya game tulifanya pia uchambuzi kama una kumbukumbu, tulimzungumza sana Yahya Jabrani, miongoni mwa wachezaji ambao kama engine ya Wydad Casablanca. Leo hii unadhani Simba walijaribu kumkamata na walifanikiwa, na kama wamefanikiwa kwa kiasi gani na kivipi?
Da, bwana muuliza swali zuri sana. Bila shaka Idil Fitri yako imeenda vizuri sana. Pilau na nini?
Wacha maneno yako bwana.
Kwa sababu umeuliza swali zuri sana, swali zuri, zuri.
Ndio, ndio.
Unajua kwa sababu gani? Kweli tulisema hapa katika baadhi ya mazungumzo ya awali kupitia forum yako hii ya Data Sports kwamba kati ya mambo mengi ambayo Simba wanapaswa kuyafanya wakati wakicheza dhidi ya Wydad ili wapate matokeo chanya ni pamoja na kuhakikisha Yahya Jabrani, nahodha wa hii timu ya Wydad Casablanca, madhara yasiwepo kutoka kwake, kwa sababu yeye amekuwa kila kitu, mhimili katika timu ya Wydad, na tukatoa takwimu kabla kwamba yeye ndio pasi master.
Ndio.
Kabla ya mechi hii dhidi ya Simba alishakuwa ameshapiga pasi 330, na katika hizo pasi 257 sawa na almost asilimia 78 zinaenda kwa wapinzani.
Ndio.
Alishafunga goli, si ndio, kwa penati, lakini pia yeye ndo kinara wa kazi chafu, alishapiga mara 14, faulo 14 dhidi ya wapinzani. Kwa hiyo unashaona huyo Jabrani, lakini unaona pasi zake anawapigia watu wote.
Ndio.
Shampigia Jabaleke, amini iti Jabaleke nazungumzia Buli Sambu Junior, striker wao ni mchana na striker wa Simba.
Ndio.
Alishampigia pasi 11, lakini anapasiana vizuri sana na beki wakati Amin Farhan, lakini pia El Amlud beki wa kulia, lakini pia Yahya Atiat Allah wa kushoto, lakini pia kiungo mwenzake pale tunazungumzia Daud Jalal, lakini pia kina Abu Sufyan Hisham, lakini pia kina Saifdin Bohra, wote hao amewapasia kwenye kati tofauti, mpaka kipa wake Ahmed Reda Tagnut, kipa namba 1 katika klabu ya Wydad.
Ndio. Ndio.
Sasa tukasema kabla kwamba ukimzunguka ukahakikisha hapati mipira ya kutosha na wala haleti madhara kwenu, basi ukifanya tu hivyo tayari mshapunguza kwa kiasi kikubwa nguvu ya Wydad, si ndio? Tukatoa mfano jinsi walivyocheza AS Vita katika mechi waliopata suluhu ya bila bila pale uwanja wa Kamanyola nchini jijini Kinshasa nchini Kongo DR, na wakapata bila bila, yani sare ni suluhu, lakini ambayo wenye AS Vita ndo walipata nafasi nyingi zaidi, walipiga mashuti 13.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika mashuti waliopiga manne yalilenga lango lakini hawakufunga. Wao Wydad katika mechi hiyo walipiga mashuti 7, mawili yalilenga lango, hawakufunga. Lakini ni kwamba AS Vita ndo walikuwa top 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 top, kwa sababu hata mpira waliumiliki kwa asilimia almost 60.
Ndio.
AS Vita waliikamata, na katikati pale baada ya kumzima yeye Jabrani, wao ndo wakatawala pale, kwa sababu pasi zilizopigwa pale zilikuwa 358, wao walipiga pasi 213, Wydad walipiga pasi 145.
Ndio.
Nakumbushia hiyo mechi ambapo baadhi ya wachezaji wao walihakikisha wanaacha majukumu yao, wanakuja kuhakikisha Jabrani asilete matatizo.
Ndio.
Unakumbuka kulikuwa na mtu anaitwa Wamba, yeye ni kwa sababu mwalimu Raul Shungu akicheza na Wydad katika mechi hiyo iliyofanyika Kongo ikaisha kwa suluhu, alitumia mfumo wa 4-3-3. Hao watatu wa katikati hapa alikuwa ni Wamba, Madibi na Tchakei. Wote hao walienda kumzunguka Jabrani. Unakumbuka?
Ndio.
Lakini pia mshambuliaji wake anaitwa Tadi, naye aliacha jukumu lake la kusimama mbele kule, akarudi nyuma kuja kumdisturb, kuja kuhakikisha naye anashiriki kuzuia Athari za mipira inayomfikia Jabrani na namna ya kuitoa. Wakamshika vizuri Jabran katika mechi hiyo, na kumbushia tu dhidi ya AS Vita. Kwa mara ya kwanza kagusa mipira mara chache sana, aligusa mipira mara 52. Akatoa pasi 32, 17 kurudi nyuma na kwenda pembeni, si ndio?
Ndio.
Kumbuka katika Wydad yeye ndo amegusa mpira mara nyingi katika mechi sita hizi, alikuwa amegusa mpira mara 456.
Ndio.
Sasa tukarudi tukasema Simba Chama ndo anaongoza kugusa mipira mara nyingi, mara 439.
Ndio.
Chama ndiye amecheza faulo nyingi, mzee wa kazi chafa amepiga 12 na Ntibazonkiza katika eneo la wapinzani, kwa sababu Simba wanakabia juu, yani faulo ambazo hazina madhara sana kwenye lango lao. Chama ndo amepiga mashuti mengi on target, mashuti 8 kabla ya mechi. Chama ndio top scorer wa Simba kwenye michuano hii ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika akiwa amefunga mabao 4. Chama ndiye amepiga cross, Chama ameshafanya interceptions, Chama ameshafanya clearances mengi, lakini tukasema wakicheza basi Chama, Kibudi, Ntibazonkiza, Baleke wajaribu kufanya yale waliofanya AS Vita katika kuhakikisha Jabrani hafurukuti.
Ndio.
Mfumo wote watakaotumia wote Mwalimu Robertinho basi hakikishe Jabrani haleti madhara. Wakimminya Jabran tayari wanakuwa wamepunguza matatizo kwa kiasi kikubwa kwa Wydad.
Ndio.
Unajua kilichotokea bwana Sisi? Kuna mambo mawili. Ama tushukuru kwamba jukwaa lako hili la Data Sports, basi benchi la ufundi la Simba huwa linafuatilia, linachukua ushauri, linafanyia kazi. Hilo namba moja. Au wenyewe walishakuwa na mpango huo na tulisema, halafu sisi imetokea tulichozungumza ndicho ambacho kimeendana na benchi la ufundi la Simba. Bwana Sisco, siri ya ushindi Simba leo kama watazamaji wako walikuwa wajui, nawaambia sasa, ni pamoja na kutekeleza mpango kazi wa Mwalimu Robertinho hasa katika kuzima madhara kwenye eneo la kati la kiungo la Wydad ambalo ni kwa huyu mwamba huyu Yahya Jabran na swaiba wake Jalal Daud. Tulimtaja kabisa, ana kilo 83, urefu futi 6, nambari 5 mgongoni. Alikuwemo katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco kilichovunja rekodi kwa timu za Afrika kwa mara ya kwanza kwenye kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar, kwa maana mwaka jana, kwa kufika nusu fainali. Yeye alikuwemo katika kikosi hiki, kama ilivyo kwa kipa Ahmed Reda Tagnut, kama ilivyo kwa beki wao kushoto Yahya Atiat Allah. Simba leo walichokifanya, unajua Wydad walikuja na mfumo leo wa 3-4-3 ambao kimsingi ni mfumo mgumu unamfanya mpinzani ambaye ni Simba hapa muda wote ajikute anashambuliwa kwa hatari kwelikweli, kwa sababu ni mfumo unaonyumbulika. Wakati wanashambulia Wydad kwa mfumo wa 3-4-3, matarajio ni kwamba watakuwa muda wote wanaenda wachezaji kuanzia watano kwenda katika lango la Simba, kwa maana wale watatu. Lakini kuna katika hapa tunaposema 3-4-3, hii 4 hii inahusisha wing backs. Hapa tunamzungumzia kwa leo Yahya Atiat Allah ambaye yeye huwa beki tatu, lakini katika mfumo wa 3-4-3 anakuwa katika kundi la 4 ile upande wa kushoto. Halafu leo hakuwepo El Amlud katika ile 4 ya kati, kulia alikuwepo Beniada, nyuma huko ndio yupo Zola, yupo Abu Fath. Leo hakuwepo nani? Hakuwepo Amin Farhan, alicheza Amin Abu Fath, si ndio? Lakini mbele kule sasa, ile tatu ya mbele sasa ndio unamkuta Hisham Bu Sufyan, alafu kushoto unamkuta Saifdin Bohra, alafu katikati pale alikuwepo kuna Al-Husun alikuwepo leo, si ndio?
Ndio.
Lakini pia alikuwepo Ahdad, alikuwepo katika kutengeneza hii 3-4-3 ambayo ndio kama ninavyokuambia ni hatari sana kwa mpinzani, kwa sababu inashambulia wakiwa wengi, alafu kuzuia pia wanakuwa na ukuta mgumu, kwa sababu wanakuwa flexible. Hii tatu hii unazungumzia wale wa pembeni sasa, Yahya Atiat Allah na Beniada wanarudi mara moja wanatengeneza tano, lakini viungo sasa pale katikati hapa tunazungumzia Jalal Daud pamoja na huyu mwamba Jabran wanakuwa tayari washaongeza nguvu. Kwa hiyo wewe kushambulia unapata shida, kushambuliwa unapata shida kwenye transition zile positive na negative, yani mabadiliko yale chanya na hasi ya kutoka kuzuia kwenda kushambulia, unakutana na kijiji kule kwao, ya kutoka wewe kushambuliwa kwenda kushambulia unakutana na kijiji, ukitoka kushambulia unakuja kushambuliwa wewe, unashambuliwa na kijiji. Sijui ushanielewa hapa?
Ndio.
Sasa Mwalimu Robertinho yeye alikwenda na mfumo kama kawaida yake, alikwenda na kwa kawaida anaenda na 4-3-3, lakini leo alianza na 4-1-4-1. Kwa maana ya 4 hii kwa walinzi hapa tunazungumzia Kapombe, Shabalala, Inonga, Onyango.
Inonga, Onyango, ndio.
Mbele yao alikuwa Kanuti. Alafu mbele ya Kanuti sasa kuna nne nyingine. Mbele kabisa ndo kuna Baleke, center forward. Alafu katika nne hapa kuna Mzamiru, kuna Chama, kuna Ntibazonkiza, alafu kuna nani huyu? Kibu D. Sasa kilichotokea, ile nafasi ile aliyokuwa anaifanya kazi aliyokuwa anaifanya Tadi striker wa AS Vita ile mechi iliyoisha bila bila ambayo tulitolea ushauri hapa. Tadi striker alirudi kwa Jabran, sawa eh? Unakumbuka kulikuwa na Wamba, kulikuwa na Madibi, kulikuwa na Chakei, wote walienda kwa Jabran.
Kwa Japan, ndio.
Halafu wana mtu anaitwa Themopole, badala ya kuwa bize na Yahia Atiat Allah kushoto, naye akaingia ndani kidogo, nusu akawa kwa Jalal Daud, nusu akawa kwa Yahia Atiat Allah. Simba leo amefanyaje unajua? Baleke ndo alikuwa kama striker wa nani? Wa AS Vita. Muda mwingi alikuwa huku ndani, amedrop, yupo hapa kwa Jabran. Sawa?
Ndio.
Chama ukiangalia maki haya yote tunasema ni kafu, anaonyesha hadi na michoro. Kafu. Chama alikuwa average, yani wastani, alikuwa achezi mbali kwa Jabran.
Ndio.
Kibudi, yes, alikuwa anatokea upande wa kulia. Lakini ukitazama sasa average position alikuwa kwa Jabran. Upo?
Bana Kibu alikuwa anazunguka leo.
Alikuwa anazunguka sana, lakini sasa tukisema wastani wake alikuwa achezi hapa kwa Jabran, achezi mbali na Jabran.
Ndio. So dakta.
Sawa. Kanuti alikuwa achezi mbali kwa Jabran. Mzamiru Yasini alikuwa achezi mbali kwa Jabran. Unajua kilichotokea? Kama ilivyokuwa na AS Vita ile copy ya results za Jabran. Leo Jabran tena kagusa mipira mara 52 tu. Katika 52 hizi katoa pasi 32.
Okay.
Kwa Jabran hicho ni kiwango cha chini mno, nitakupa mfano. Hizi pasi 32 mbaya zaidi sasa.
Ndio.
17 sawa sawa na asilimia 53 kazipiga ama pembeni au nyuma.
Ndio.
Kivipi? Alimpigia beki wa pembeni leo anaitwa Beniada, alimpigia pasi 6, sawa eh? Alafu akampigia swaiba wake, yani kiungo mwenzake hapa nazungumzia Jalal Daud, pasi 5, upo ngapi hizo? 11.
11, ndio.
Akampigia Abul Fath beki nyuma katika wale mabeki wawili ma center backs wale wawili. Maana kuna Abul Fath alikuwepo na mwenzake Zola. Abul Fath kampa pasi ngapi unajua? 3.
Ndio.
Ukijumlisha na ile 11 ngapi hizo? 14.
14.
Zola kampa pasi 2, ngapi hizo?
16.
16. Yahia Atiat Allah kampa pasi 1.
17.
17 katika 32. Kwa hiyo 17 sio za kwenda mbele, ni za kupiga pembeni na nyuma ambazo hazina madhara makubwa kwa Simba kutoka kwa Jabran.
Ndio.
Unajua kilichotokea?
Ndio.
Mpango kazi sasa wa mwalimu Juan Carlos ukawa unafeli katika muda mwingi wa mechi, kwa sababu nenda yao kwenda kuishambulia Simba ilikuwa haina madhara makubwa sana, kwa sababu wanakosa hiyo kasi, wanakosa telling passes, pasi muhimu kutoka kwa Jabran ambaye tumeshasema kabla mechi alishakuwa amepiga pasi 330, pasi 257 kwa wapinzani. Leo hii pasi kwenda kwa wapinzani zilikuwa 15 tu.
15.
Umeshaona?
Ndio.
Nikukumbusha kwa mfano huyu Jabran madhara aliyaleta dhidi ya Petro Atletico, wakashinda 2-0.
Ndio.
Katika mechi moja hapo aloshinda 1-0 dhidi ya Petro.
Ndio.
Aligusa mipira mara 116. Leo kwa Simba amegusa mipira mara 52. Alipiga pasi 97. Yes, katika ile mechi walioshinda, kuna mechi nyingine alishinda 1-0 dhidi ya AS Vita. Aligusa mpira mara 116, alitoa pasi 97. Sawa. Mechi ya marudiano, mechi nyingine ile waliocheza Kongo ndio ambao walimdhibiti. Simba leo kagusa mpira mara 52, katoa pasi hizo 32.
32.
Alafu katika hizo 17 ambayo ni asilimia 53, hapa kama narudia sasa, tusimalizie bando.
Ndio. Sawa.
Lakini ni kwamba wamemdhibiti sana. Kilichotokea ndicho ambacho unaona WYDAD, mtu mwingine anatazama kama amini hawa ndo mabingwa watetezi kweli. Wameshikwa, wamekamatika kwa Simba. Kiasi kwamba Simba ule ushindi wa 1-0 ulistahili kwa sababu mpango wa mwalimu, si unajua Simba hivi karibuni amekuwa akifanya ile high pressing, si ndio?
Ndio. Ndio.
Leo hakufanya hivyo sana. Kwa sababu gani unajua? Badala yake walikuwa ili eneo muhimu ili la Yahya Jabran na mwenzake Jalal Daud wasifurukute, na ndicho walichokifanya Simba. Yaani walikuwa wanaenda kimehesabu sana. Wakati mwingine mtu anaweza kashangaa, Simba vipi, mbona mpira wanaenda afu hawaendi kwa kasi? Walikuwa mara nyingi hao wachezaji niliowataja kwenye nyakati tofauti wanahakikisha Jabrani hapati huo uhuru kihivyo wa kuletea madhara, kwa sababu wao washindu wakakususia hivyo kamiliki mpira. Wale mabwana wale Jabran namba 5 mgongoni na Jalal Daud wakipata upenyo tu wanaleta madhara kwenu. Simba walikuwa very smart hata pale wakati wanaongoza 1-0, hata pale wakati walikuwa wanaupiga mwingi, eneo lile walikuwa walipotezi. Ndio maana Baleke leo hii mechi nzima kapiga shot on target moja na ndio kamba.
Lakini kwa muda mwingine unaona kama vile leo Baleke kama hayupo hivi.
Hayuko mchezoni.
Ni kwa sababu ya majukumu aliyopewa leo. Nenda mbele, lakini hakikisha unakuja kusaidia muda wote hapa kama kiungo kwa ajili ya kuweka kiwingu hapa kwa huyu Jalal Daud na Yahya Jabran. Wydad ukiwashika wao mabwana kwa kiasi kikubwa, mechi hiyo unaweza ukapata unachokitaka. Kama sio sare basi hata kushinda. Walifanya hivyo JS Kabylie wakashinda 1-0 kama unakumbuka.
Ndio.
Katika mechi ya kwanza walifanya AS Vita wakapata suluhu upo.
Vita, ndio.
Walifanya Petro chupu chupu waambulie chochote, lakini kwa sababu ya uzembe wao wenyewe naweza kusema, kwa sababu wakapiga mashuti mengi sana, walipiga mashuti 9, hamna hata moja lilolenga bao. Mwisho wa siku wakafungwa 1-0 walipocheza nao kule Casablanca. Mechi ya marudiano Angola wakafungwa 2-0 nani Petro. Lakini kopi ni ile ile, Simba amecheza vizuri sana. Kwa hiyo swali lako leo uliuliza kuhusu Jabran alidhibitiwa kwa kiasi gani na imechangiaje kuleta matokeo. Alidhibitiwa kwa kiasi kikubwa na imechangia kwa kiasi kikubwa matokeo aliyofanya Simba, kwa sababu mpira mara nyingi Wydad lazima upite kwake na mwenzake Jalal Daud ili uwe na madhara kwa wapinzani. Yeye akipata nafasi ndo ana dictate hapa movement za Wydad.
Ndio.
Wameshikwa leo, walifanywa kama vile nyenyere wanavyotembea hivi mstari wao, alafu wewe unaenda pale unatia sabuni katika mstari wao kutembea. Kwa hiyo Wydad wanakuwa kama wamevurugwa fulani hivi, kama eneo lile la Yahya Jabran na Jalal Daud likishikwa, Wydad kidogo ana struggle. Kwa hiyo hayo ndo majibu kuhusiana na Simba. Hongera sana kwa namna walivyocheza kudhibiti eneo hilo ambalo ndilo huzaa madhara kwa wapinzani wakiwamo wao. Wasingechangamkia eneo hili vizuri, ama kwa kutekeleza kile ambacho na wao pia ma video analyst wameangalia vya kutosha katekeleza mpango kazi, au na sisi pia ni wadau, unajua wa klabu zetu hizi Simba ikiwemo, kupitia Data Sports pengine wameangalia wakafanyia kazi, maana wanaweza wakashtuliwa na mazungumzo yetu nao wakaenda kuangalia kiufundi wakafanyia kazi. Na hili pia linatupa chachu sisi ambao tunapata nafasi ya kutoa maoni. Tukitoa maoni kiufundi zaidi badala ya kuongea jumla jumla, tunasaidia klabu zetu. Na sisi nafikiri kwa namna moja au nyingine kuna haja ya kujipongeza kutokana na hili nilichokiona leo, walichokifanya na tulichokisema ndicho kilichotokea, Bwana Sisco.